Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nimeandaa ujumbe ambao nimeweka kichwa chake power that makes things to happen. Yaani kuna nguvu ambayo hufanya vitu kufanyika. Angalia mtu mwambie nguvu zinazofanya vitu kufanyika. Haleluya.
Amen.
Tukikumbuka Ijumaa Kuu, tunakumbuka kazi ambayo Mungu ama Kristo Yesu alifanya pale msalabani.
Amen.
Na akasema katika waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 8 sehemu ya ba, ya kwamba kwa ajili hii Kristo alikuja ili azivunje na kuharibu kazi ya Ibilisi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nami nimesimama kwa hiyo nafasi ya kuvunja na kuharibu kazi ya Ibilisi.
Amen.
Ukiangalia waraka wa kwanza ama Wakorintho wa kwanza sura yake ni ya kwanza mstari wa 18. Aliye na kitabu cha Kiswahili nisomee 18 na 24. Mstari wa 18 na mstari wa 24. Nasema nini? Nitaenda kwa kazi kidogo. Waraka ama Wakorintho wa kwanza, samahani, Wakorintho wa kwanza sura yake ni ya kwanza mstari wa 18. Nasema nini?
Biblia inasema Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18, kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu.
Aha. Mstari wa 24.
Mstari wa 24 Biblia inasema bali kwao waitwao Wayahudi kwa Wayunani ni Kristo nguvu ya Mungu.
Ni Kristo ambaye ni nguvu ya Mungu.
Ya Mungu.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Askofu, nakushukuru. Hebu ongeza tu Warumi 1:16. Warumi 1:16.
Warumi 1:16. Biblia inasema Warumi 1:16, kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia.
Jina. Aha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani tunapotazama Ijumaa Kuu kwetu wa Kristo ni kwamba ni siku ambaye tuliondolewa aibu. Haleluya. Kwa sababu kuna watu walikufa na hawakufufuka. Kuna watu hawawezi hata kuwapa wengine damu wakiwa wagonjwa. Lakini Kristo Yesu, andiko anasema, alienda msalabani akamwaga damu kwa ajili yangu mimi na wewe. Na akasema yote imekwisha. Haleluya. Hii ndio sababu ninapohubiri Injili naamini ni nguvu za Mungu zinazoleta ukombozi. Nimeona ikifungua watu. Nimeona ikinyanyua viwete. Haleluya.
Amen.
Nimeona mama aliye na kansa ya matiti akipona.
Amen.
Kwa hivyo hii kila ambacho nazungumzia ni nguvu za Mungu zinazoleta ukombozi.
Amen.
Sio kwa Wazanzibari peke yao, hata kwa Wakenya.
Amen.
Nasema si kwa Tanzania peke yake, hata kwa Rwanda.
Amen.
Maana nguvu za Mungu zinazoleta ukombozi. Anasema sionee haya Injili. Sionee haya Injili. Kila mahali nitamshuhudia Yesu.
Amen.
Maana kaburi haingeweza kumzuia. Kuzimu hakungeweza kumzuia.
Amen.
Haleluya. Hii ndio sababu nasema siku kama ya leo kwangu mimi ni nguvu.
Amen.
Maana kuna mwanaume alikubali kwenda msalabani, akatindikwa pale mtini, akasema yote.
Amekwisha.
Angalia mtu kwa macho, mwambie leo chochote kinachokukimbiza kimeisha. Roho ya kuumwa inaondoka. Haleluya! Na sasa hiyo nguvu imewekezwa ndani yangu mimi na wewe. Nasema hiyo nguvu imewekezwa kwangu mimi na wewe. Hii ndio siku ambayo network ya kiroho, haleluya, mtandao wa kiroho iliunganishwa mbinguni siku kama ya leo. Kuzimu kukashuka taharuki ya kwamba kuna mmoja ameinuka. Maana mbingu iliuliza ni mtume nani? Haleluya. Wakakaa katika kikao. Yesu akasema nitume mimi. Hata yeye mwenyewe siku ilipotimia imebaki kesho aende msalabani, alikuwa anaomba Baba aondolee hiyo kikombe. Asema angali niondolee kikombe. Lakini akajirudia akasema na mapenzi yako yatendeke. Huyo ndo mwanaume ninamzungumzia. Huyo ndo Simba wa Yuda ninayemzungumzia. Mwanaume aliye ambaye hakuona haya msalaba. Akaamua kwenda pale ili mzigo tuliobebeshwa na shetani akaweza kutuvulia. Leo hii mzigo huo utaondoka. Nasema leo hii mzigo huo utaondoka. Haijalishi hata kama baba yako ndiye alikuwa anaroga. Haijalishi kama mama yako ndiye alikuwa anavuga vitu vingine vya kiajabu ajabu.
Amen.
Badala ya mtu kuweka mbuzi kwake anaweka nyoka. Angalia vile mwanadamu mpumbavu.
Amen.
Hata afadhali mfuke mbwa, maana ana faida ya kulinda boma.
Amen.
Badala ya kulisha nyoka ambaye ana gharama ya kupewa maziwa na kwako unakunywa. Haleluya. Maji na majani, lakini nyoka unampa maziwa. Angalia mtu kwa macho, mwambia leo nguvu za Mungu ziko hapa. Mwambie kwa sauti kubwa, leo nguvu za Mungu zinadhihirishwa. Haleluya. Kuna nguvu ambayo inafanya vitu kufanyika. Vitu haifanyiki kwa nguvu au kusukuma vitu kufanyika. Vitu haifanyiki kwa sababu ya utaratibu mzuri ulio naye, lakini kwa sababu kuna nguvu inayosababisha vitu kufanyika. Wapendwa, kuna watu wana utaratibu mzuri sana, wanaweza kupiga alama za msalaba vizuri.
Amen.
Naongea na mtu hapa. Kuna watu walijifunza tokea utoto wao kuhesabu rosari,
Amen.
lakini hiyo haiwezi toa pepo. Aha, Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma Yohana Mtakatifu 5 mstari wa 40. Kuna watu wanatafuta nguvu za Mungu kwa njia nyingi. Kuna watu wanatafuta nguvu za Mungu kwa njia nyingi. Kuna wengine wanaweka picha za Yesu kwa nyumba, na ni ndugu mmoja tu kutoka hapa.
Yohana 5:40. Basi wale wa Samaria walipomwendea walimsihi akae kwao, naye akakaa huko.
Yohana 5.
Sorry.
Yohana 5:40 mchungaji.
Yohana 4:40. Yohana 5:40 zamani.
Aha.
Wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima.
Hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na nini?
Na uzima.
Aha. Endelea kidogo, 41, 42.
Mstari wa 41 na mstari wa 42. Biblia inaendelea kusema baada ya mstari wa 40, neno la Mungu linasema, mimi siupokei utukufu kwa wanadamu, walakini nimewajua ninyi ya kuwa hamna upendo wa Mungu ndani yenu.
Kwa sababu gani?
Mstari wa 43, mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, wala ninyi hamnipokei.
Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe mtampokea huyo.
Acha hiyo, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna kitu ambacho Yesu alikuwa anajaribu kuambia Mafarisayo na Masadukayo waliposhindana naye. Akamwambia, ninyi hamtaki kuja kwangu kwa ajili ya uzima. Leo kuna watu wanakuja kanisani kwa sababu wana ajenda nyingine.
Amen.
Wanakuja kwa sababu wakifa vizuri watazikwa vizuri, kama walokole. Jina la Bwana litukuzwe. Leo kuna watu wamekuja kanisani kwa sababu mchungaji Gaudens ana mahela. Angalia mwenzako mwambie nitazungumza mambo kesho hapa. Haleluya.
Amen.
Ni mchungaji anayetambulika. Yesu akasema kitu ambacho kilishangaza Mafarisayo. Sema mimi nimekuja kufanya kazi ambayo Baba alinituma, na kila mnachoona nafanya sifanyi kwa amri yangu. Ninachofanya ndo Baba anafanya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni mtu aliyejielewa ya kwamba nguvu ambazo zimewekwa ndani yangu ni ya kuwapa watu uzima. Haleluya. Zaburi ya 105 mstari wa 4. Zaburi 105 mstari wa 4.
Biblia inasema Zaburi ya 105 mstari wa 4. Maandiko yanasema mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote.
Mtakeni Bwana na nguvu. Inamaanisha kuna watu wanataka Bwana lakini hawataki nguvu zake. Neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuzi, bali kwetu sisi ni nguvu zinazoleta na ukombozi. Jina la Bwana litukuzwe. Nimesimama hapa leo kusema kutakuwa na dhihirisho ya nguvu za Mungu katika ibada hii.
Amen.
Mtakeni Bwana na nguvu zake. Utataka, wapendwa, unawezaje kutaka nyama ya mbuzi na utaki damu yake?
Amina.
Ha? Ama unatakaje nyama ya mbuzi na utaki mifupa yake?
Amina.
Ya kuna watu tunamheshimu Mungu, tunampenda Mungu, lakini hizo vitu vya walokole hiyo kunena kwa ndimi ndio hatutaki.
Amina.
Hizo vitu vya walokole hiyo. Maandiko yanasema tafuteni Bwana na nguvu zake.
Amen.
Hapo verse 5 inasema nini jameni? Twende kwa haraka, sikutaka kuzungumza mambo mengi.
Endelea, endelea, endelea. Hii ni kongamano. Zaburi ya 104 tunasoma
105 mstari wa 5.
Samahani, 105 na mstari wa 5.
Yes.
Neno la Mungu linasema zikumbukeni ajabu zake alizozifanya, miujiza yake na hukumu za kinywa chake.
Sasa ukimtafuta Bwana na nguvu zake, tafuta uso wake pia. Kumbuka ajabu aliyezifanya. Kile kinatufanya sisi kuwa tofauti na taratibu za dini ni kwamba neno la Mungu linaandamana na nguvu zake.
Amina, amina.
Neno la Mungu si vitabu vya hadithi.
Yes.
Neno la Mungu si kasumba.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Nataka mtu anielewe jioni ya leo ya kwamba neno la Mungu si kasumba za Abunuwasi.
Amen.
Neno la Mungu si vitabu vya historia ambazo zimeandikwa na wanadamu.
Amen.
Neno la Mungu ni nguvu zake.
Amen.
Hii ndio sababu kitabu cha Yohana 1:1 inasema hapo mwanzo palikuwa na Mungu, palikuwa na neno, si ndio? Naye neno Hapo mwanzo palikuwa na naye neno, naye neno alifanyika Mbona hutaki kusitaja hiyo?
mwili.
Naye neno alifanyika nani?
Mstari wa 14 inasema nini hapo John chapter 1?
Mstari wa 14, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tumeona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Kwisha kabisa. Nasema kwisha. Bwana asifiwe sana. Hili neno lina nguvu. Haleluya. Neno mwenyewe ni Mungu. Ni pumzi ya Mungu. Neno haliwezi kukujia bure. Lazima litimize makusudio yake aliyeituma. Nasema neno alimrudii bure. Lazima litimize makusudio ya yule aliyeituma.
Amen.
Hizo nguvu za kiuchawi itakuachilia leo.
Amen.
Hizo vifungo vya giza vitakutoweka.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikia, Paulo akasema kitu kwa Wakorintho. First Corinthians chapter number 1, chapter 2 verse, samahani. Wakorintho wa pili. Tumai naitaja vizuri.
First or second.
Ni First Corinthians chapter number 2 verse 4. Inasema nini?
Biblia inasema chapter number 2 verse 4. Na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno yenye hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na nguvu.
Aha. Kwa dalili za Roho na nini?
Na nguvu.
Na nguvu.
Verse number 5. Ili imani yenu isiwe
Isiwe katika maneno tu, bali katika nguvu za Mungu.
Ili imani yenu isiwe katika maneno tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bali imani yenu iwe katika nguvu.
Nguvu za Mungu.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Hii ndio siku ambaye shetani alipata mateso.
Ndio.
Hii ndio siku ambaye shetani alipigwa na butwaa
Ndio.
Amen.
kuona mwanaume Yesu ameenda msalabani.
Amen.
Akasema yote.
Imekwisha.
Pendo, asante kwa Yesu kwa sababu ya kwenda msalabani.
Amen.
Kama angeenda msalabani mimi singekuwa Zanzibar.
Amen.
Kuja kufanya nini na watoto wazuri naweza kaa na wao. Haleluya.
Amen.
Akararua mavazi, akararua kila vitambaa vilivyokuwa vinazuia, akaondoa kila vizuizi.
Ndio.
Maandiko yanasema akachukua masikitiko yetu, akachukua laana zetu, akaigongomea msalabani.
Amen.
Huyo ndo mwanaume sina haya kumzungumzia.
Amen.
Anasema sina haya kumzungumzia, maana maneno yake si ya kushawishi akili za wanadamu, bali nyuma ya neno la Mungu limebeba nguvu, limebeba ishara na miujiza.
Amen. Amen. Amen.
Neno la Mungu ni kweli, neno la Mungu ni amina, hauwezi kubadilisha neno.
Amen. Amina.
Kanisa lile la nje, Bwana asifiwe. Sikiliza hii. Hii ni kusema unaweza kuwa na neno sana ama neno kwa wingi, lakini hauna nguvu za kutekeleza hayo maandiko.
Amina.
Niliambia Bwana sitaki kulea kanisa ambao wana uzoefu mwingi wa maandiko lakini haifanyii kazi. Sijui kama nimesema vizuri eh?
Amen.
Tanirekebisha kidogo eh?
Huko vizuri.
Si kulea kanisa ambalo watu wanaelewa maandiko kwa kusoma, lakini hakuna nguvu zinazoandamana na hiyo maandiko. Afadhali kulea kanisa ambalo linatembea kwa imani na kwa ishara na miujiza.
Amen.
Amen.
Leo unafaa utoke hapa nje, ukisimama pale nje, pagani moja apigwe na nguvu za Mungu, akiamka chini mkono umenyoka, akufuate kanisani.
Amen. Amen.
Okay, siongei na watu eh? Wacha nizungumze na watu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Kwani nyie mniambie kwa kweli hamletewi matatizo za watu kule nje?
Mtu anakwambia nimetoka hapa kwenda kwa mchawi fulani, hakuweza kusuluhisha shida yangu. Mwambie kuna mtu mmoja mganga ambaye ameweza maisha yangu.
Amen.
Akiuliza nani, mlete hapa. Kabla hajaingia tu ndani hapa Deeper Life, apigwa na nguvu za Mungu chini, akiamuka anasema kwani wewe ni nani?
Amen.
Amen.
Naambia huyu ndio Yesu aliye na msalabani.
Amen. Amen.
Haleluya! Hizo ndo nguvu ninazozungumzia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimechoka kuhubiri neno pasipo ishara na miujiza. Nilimwambia Mungu jambo moja. Wewe ni Mungu wa ishara na miujiza.
Amen.
Bahari ya Shamu kaigawanya.
Amen.
Kaburi haingeweza kukuzuia. Wengi wameenda kaburini hata tu kivuli chao hakijanyanyuka.
Amen.
Lakini Yesu alitoka kaburini. Walipoenda kule wakakuta mavazi yake. Wakasema ni kweli ni hapa tulipomlaza, lakini hayupo.
Amen.
Haleluya! Na ndio unaona Warumi nasema kitu, Warumi 8:11. Hizo nguvu zilizomfufua Kristo katika wafu itawafufua katika matendo yenu mafu. Haleluya. Kuna nguvu za ufufuo.
Amen.
Amen.
Wapendwa, si vizuri mlokole ama Mkristo yeyote kuzoea kuumwa na shida kwa mwili yake. Mwangalia mtu mwambie usizoee matatizo.
Amen.
Kuna vitu unatakana ukatae, usikatae.
Amen.
Kuna vitu unatakana usipinge.
Amen.
Kwani imani yako umeifanyia mazoezi lini ukaona imekosa kufanya kazi?
Amen.
Haleluya. Nikija hapa, kijana mmoja ametumwa kutoka Mombasa. Kijana wa tajiri sana, mkubwa wako kwa simu yangu hapa. Akatumwa na Freemason aje ataka kanisa. Imagine anapita Nairobi, anapita Nakuru, anapita Eldoret, hizo ni miji ziko Kenya. Analand Kapenguria kuja kuataka kanisa. Wakati watu walianza tu kuomba, akanyanyuliwa. Pa, anguka chini.
Amen.
Maombi ya walokole. Hizo ndimi za rohoni ambazo zinaonekana upumbavu kwa watu wa nje.
Amen.
Mpendwa, kama umejaliwa neema ya kunena kwa ndimi, nena kwa ndimi. Hiyo ni radi. Ni umeme.
Amen.
Ilikuwa leo natafakari nikiwa kwa nyumba ya mama Bwana sana. Nikiwa nimekaa kitandani nikawa natafakari. Je, wewe unaona hii umeme, lakini umewahi fuata ni nini inasababisha umeme? Kimya.
Amen.
Lakini ukigusa hivi unasikia vizuri ta. Ni umeme zinachoma vyuma, ni umeme inaleta kupika, ni umeme inafanya vitu vingi. Lakini ukifuata mahali umeme inatoka ni maji tu. Ni mafuriko ya maji inapiga kwa kasi inanyanyua umeme.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hizo shida unazopitia inaweza toa umeme. Nasema inaweza sababisha umeme. Ukisukumwa sana kwa kona, basi hakuna njia. Hata mapepo ya juu unaweza kung'ata. Haleluya.
Amen.
Geuka ukauma mtu. Haleluya. Inua mikono, sema leo kitaeleweka.
Leo kitaeleweka, itafahamika.
Itafahamika. Si ndio mchungaji?
Sasa itaeleweka tu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu nisome hii maana inapendeza sana. Kitabu cha Nehemia chapter number 6
Nehemia sura ya 6
mstari wa 15 hadi 16.
mstari wa 15. Nehemia
Ya ama Nehemia.
ndio huyu,
Umefika hapo mchungaji? Haya tusomee.
sura namba 6 mstari wa 15.
15.
Basi Huo ukuta ukamalizika siku ya 25 ya mwezi wa Eliu katika muda wa siku 52. Nehemia sura ya 6 mstari wa
15 na 16.
Ikawa adui zetu wote waliposikia, ndipo makafiri wote walituzunguka wakaogopa, nao wakakata tamaa sana machoni pao wenyewe, maana walitambua kazi hiyo ilivyotendwa na Mungu wetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikia, nataka kusema jambo hapa ya kwamba lazima ujue kwamba kando na kuwa kuna nguvu za Mungu, kuna nguvu za giza.
Amen.
Kuna nguvu za wachawi.
Amen.
Kuna wachawi wanapanda juu ya uteo na wanapaa. Kuna wachawi wengine wanajigeuza kuwa majibwa.
Amen. Amen.
Kuna wachawi wengine wanajigeuza kuwa paka.
Amen.
Lakini hata kama wanajigeuza kuwa paka, tuna nguvu.
Amen. Amen.
Tuna nguvu tumepewa duniani na juu mbinguni. Sikiliza, Sanbalati na Tobias walikuwa wameleta matisho mengi juu ya Nehemia, wakisema juu jinsi ambavyo hiyo ukuta anaijenga, hata mbwa akipanda itaporomoka, itashuka. Lakini hiyo haikumsumbua Nehemia.
Amen.
Aliendelea kuinua ukuta wa Yerusalemu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe usisumbuke na kile unachosikia, maana kuna nguvu ambazo zimewekwa ndani yako. Waefeso 3:20, ndanukuu tu, usiandike, usisome, ndanukuu. Inasema basi atukuzwe yeye hawezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yale tuyaombayo tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu inayotenda kazi ndani.
Yes. Yeah.
Sema kwa sauti, ndani.
Yes.
Kwa hivyo inamaanisha kuna nguvu zimewekwa ndani ya wanadamu.
Amen.
Hiyo nguvu ambayo Petro na Yohana wanapita tu barabarani, wanaletewa wagonjwa na waliopooza, kivuli chao kinawanyanyua. Hizo ndo nguvu zimewekwa ndani ya wanadamu. Inua mikono, sema ninapokea. Inua mikono, sema napokea hizo nguvu. Haleluya! Kuna nguvu zimewekwa ndani ya wanadamu.
Amen.
Nehemia akaendelea kuinua ukuta, wakamtumia nyaraka. Anasiwe sana. Wakasema nenda mwambie tukutane mahali fulani, kama vile nyaraka ilivyokuwa imeandikwa. Akasema siwezi acha kazi ya muhimu inafanya, niwafuate mjini.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Tunataka watu wagaidi wa kiroho. Nimesema vizuri? Nataka watu ambaye ni mashujaa. Tunataka watu wazimu wazimu, kichaa kichaa.
Amen.
Unajua mwenye anatumanisha si mtu mdogo kwa serikali hiyo. Sanbalati na Tobia ni watu walikuwa na cheo, watu walikuwa na visendi. Kwa hivyo sijasema kitu. Kando na pesa zako, kando na masomo yako, kando na bidii yako, unahitaji nguvu za Mungu.
Amen.
Nasema kando na vihela unavyo, kando na bidii yako na masomo ya digrii. Hivi karibuni napata shahada mbili za digrii. Moja ninaheshimika kupewa na serikali ya Kenya kwa sababu ya vitu nimefanya mashinani kule. Sawa? Napewa Disemba mwaka huu. Na nyingine napewa kwa sababu nimesoma chuo kimoja cha Biblia inaitwa Minnesota University. Iko US. Wananipa degree kwa sababu ya kufanya shahada ya degree. Na inisumbui. Hizo zote naweka kwenye vita, naziweka kwenye kabadi huko na wapi, naziweka kule.
Nataka kuona nguvu za Mungu zikitembea.
Amina.
Maana hiyo ndio itaninyanyua mbinguni. Kama vile ilinyanyua Enoko ndio itaninyanyua. Haleluya! Naamini kwa nguvu za Mungu. Usiniambie vihadithi vingi, naamini kwa nguvu za Mungu. Akawaambia siwachi kazi hii ya muhimu nafanya, nikuje niketi na nyinyi barazani. Haleluya.
Amen.
Sasa wakaunda kamati, wakatuma mwingine. Mwambie nenda umwambie Nehemia kwamba tukutane hekaluni. Nehemia akaangalia yule aliyetumwa kwa sababu ni mtoto wa kuhani mmoja. Akamwambia sikiliza, hata kama wamekutuma wewe, najua ni mbinu yao. Haleluya.
Amen.
Akasema basi usije ukauawa hapa kanisani hekaluni. Kuja tukufiche hapa hekaluni usije ukauawa. Ukitoka kule nje Sanbalati na Tobia watakuua. Akasema hata kule mimi ni nani niogope? Hata huko hekaluni siji.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni sehemu gani wamekuwekea kitanzi? Ni sehemu gani wamekuwekea mtego? Na wewe unaenda tu kama kondoo anayeenda machinjoni. Kwa sababu unapenda kula sana. Angalia mtu mwambie unapenda kukula sana.
Napenda kukula sana.
Huko chakulani ndio wamekuwekea tumajini.
Amen.
Nakula chakula basi tumbo inaanza kuvimba na jaa tu.
Amina.
Angalia mtu mwambie sema harusi zingine usipende kwenda. Kama haikuhusu achana. Iko tu maharusi zingine za usiku, kama haikuhusu acha kwenda. Kwa usalama yako sitaitaja. Lakini unaijua. Ati kwa sababu dada yangu alioleka kule, wacha niende. Niakilishe shangazi. Shetani mweusi ashindwe. Hata huyo si shetani mweupe, huyo ni mweusi. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Nimesimama hapa kusema kuna nguvu za Mungu. Na alipoendelea kujenga, waliposikia sasa ameshajenga, amekamilisha, walipokuja kuangalia wakasema wow, verse number 15. Hii kitu ilitakikana ikamilike kwa siku 50 na ngapi? Wasomaji wa Biblia. 52. Amemaliza kwa siku 20 na ngapi? Si mwende tu hapo Nehemia mtaiona. Amemaliza kwa siku 20 na ngapi? 22 ama 25. Sasa baada ya wao kusema huyu mtu alifaa kujenga hii kwa muda mrefu na amemaliza kwa siku, wakasema huyo si Nehemia, hiyo ni nguvu za Mungu wake.
Amen.
Nasema watatambua hizo ni nguvu za Mungu.
Amen.
Wanajua hauna masomo ya kufanya hiyo, lakini umefanya.
Amen.
Wanajua hauna mihela ya kufanya hiyo, lakini umefanya.
Amen.
Wanajua hauko na uwezo wa kuzaa, lakini umezaa.
Amen.
Angalia mtu mwambie ndio hivyo.
Amen.
Napenda sana vile mchungaji anasoma. Verse 16 mchungaji. Mstari wa 16. Hapo kwa Nehemia.
Sura ya 6 mstari wa 16. Ikawa adui zetu wote waliposikia
Adui za Deeper Life, adui wa Deeper Life, adui wa Deeper Life, watakaposikia
ndipo makafiri wote waliotuzunguka wakaogopa,
makafiri wote waliotuzunguka wakafanya nini?
wakaogopa,
Angalia mtu mwambie wataogopa.
wataogopa kwa jina la Yesu.
Hii ni umeme kwa jina la Yesu.
Amina.
Nasema hii ni umeme katika jina la Yesu. Gusa umeme ndio utajua. Haujui. Utanyanyuliwa.
Amen.
Kuna watu wiki hii watanyanyuliwa.
Amen.
Kuna watu next week watanyanyuliwa.
Amen.
Nitaisikia nikiwa Kenya watu wamenyanyuliwa.
Amina sana.
Wanaovuka majini watanyanyuliwa.
Amen. Nao wakakata tamaa sana machoni pao wenyewe.
Wacha wakate tamaa, maana wamekukimbiza muda mrefu.
Oh, amina.
Nasema wamekutumia uchawi muda mrefu.
Amen.
Wamekutumia ulogi muda mrefu.
Amen.
Nasema wacha wakate tamaa.
Amen.
Badala ya kukuangalia na macho watakuangalia na mdomo.
Hey,
Amen.
Maana walitambua kazi hiyo ilivyotendwa na Mungu wetu.
Walitambua hii kazi unainua mchungaji hapa imetendwa na Mungu wetu.
Amen.
Nasema mama mchungaji watatambua kazi hii imeinuliwa na Mungu wetu.
Amen.
Inua mikono sema yes.
Yes.
Hiyo hata haiwezi kutoa pepo anayefanana na mbu. Inua mkono sema yes. Hiyo inaweza amsha mgonjwa. Haleluya.
Amen.
Tumefika mahali la yetu iwe la, ndio yetu iwe ndio.
Amen.
Hapana bebo tu na upepo wa kila aina. Mara uko hapa, hatujui ni sherehe gani umeenda, mara uko hapa, unampa kazi mchungaji wa kukuombea usiku na mchana. Sisi jamii yetu pia inatuhitaji jamii. Na hapa ndio uleti hata hela. Fungu la 10 ya utoi, lakini ndio unawekelewa mikono kila siku na mchungaji. Angalia jirani yako kama anaweza kuwa ni huyo ambaye anazungumzia. Anakula mpaka fungu la 10. Bahati mzuri ninaye nafasi kesho, hata Jumapili nikikosa nitapaa narudi kwetu. Haleluya!
Amen.
Wakatambua kwamba hii kazi ilifanywa na Mungu wao.
Amen.
Lakini si walikuwa wanaita Nehemia aende mjini? Si walikuwa wanamuita aende hekaluni? Unafikiria hao watu walikuwa na nia nzuri? Walikuwa na nia ya kumwangamiza Nehemia. Lakini yeye akajua. Nasema kabla maadui hawajakufikia utapewa ufahamu.
Amen.
Kama bado maadui hawajakufikia utaoteshwa ndoto. Kabla hawajakufikia utaona kwa maono. Hizo ndo nguvu tunazohitaji. Hiyo ndo uwezo mkubwa tunaohitaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu soma hii, karibia mahali pa kutulia, maana nasikia niwawekee watu mikono. Na watu kadhaa, si wote. Watu ambao Bwana ananiambia niwaweke mikono. Nguvu za Mungu zitashuka juu yao.
Amen.
Hii ndio kichwa cha ujumbe wetu. Second Kings ama Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19.
Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19 inapotoka kauli mbiu yetu. Biblia inasema mstari wa 19 hapo, watu wa mji wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi mahali pa mji huu ni pazuri kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza.
Bwana Yesu asifiwe.
Akasema, nileteeni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. Akatoka akaenda mahali chemecheme ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani, akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza.
Hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza.
Wala kuzaa mapooza.
Nyuma ya kila laana kuna nguvu inayosababisha hiyo laana. Haleluya. Nasema hata wewe pamoja na mimi unajua kwamba chumvi iwezi kuondoa mapooza. Si uchukue chumvi uende naye tuone kama itatoa mapooza. Bwana sasa itaondoa kuzaa kufa. Kile mtumishi wa Mungu alijua, maana maandiko yanasema ya kwamba walipomuita mtumishi wa Mungu waliambia yeye, njoo utuondolee nguvu hizi ambazo zinasababisha laana katika mji wetu. Kuna nyuma ya kila laana kuna miroho. Si roho, miroho, miroho ni mingi. Haleluya. Nasema nyuma ya kila kinachosababisha wewe umwe kuna spirit, kuna roho inayosukuma hiyo ajenda ya wewe kuumwa.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amina.
Na Elisha alipokuja hakuitisha kitu kingine, aliitisha chumvi.
Kwenye chombo kipya. Haleluya. Akaenda mpaka mahali palipokuwa nasababisha kuzaa kufa na kuzaa mapooza. Hakaizungumzia. Mchungaji ameongea kuhusu nguvu za kuzungumza. Akamwambia, wewe mji, sikiza, kuanzia leo hautazaa kufa wala hautazaa mapooza. Nimekuja kusema kanisa la Deeper Life haitazaa kufa wala kuzaa mapooza. Hautazaa mapooza kwa ndoa yako. Hautazaa mapooza kwa biashara. Hautazaa mapooza kwa watoto. Watoto wako hawatakuwa mifupa mikavu. Shuleni watakuwa kichwa wala si mkia. Ndio kuna wengine wanajuta kuoleka maana hawana raha katika ndoa. Ndoa imezaa mapooza siku zote. Unapigwa na unalazimishwa kupika chakula. Inua mikono, sema nakataa hiyo roho kwa jina la Yesu. Iliwatendekea mama yangu na bibi yangu, sitaki nitendekee mimi. Haleluya. Maana laana ina roho nyuma yake ambayo inasukuma hiyo ajenda. Ajenda ni nini kwa Kiswahili? Haleluya. Wacha tujue tu ni ajenda hivi. Inasukuma taratibu na mipango ili ipate kutekeleza. Na hiyo ndo roho tunaivunja leo. Hiyo ndo roho tunaitupia chumvi. Hiyo ndo roho tunainyamazisha. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu wa mji walijua kwamba Elisha ana funguo ama Elisha ana nini? Ana jawabu. Anasifiwe sana. Walipomuita akanenea yale shina ya ile matatizo. Ambia wewe sikia, wewe roho. Haleluya. Nilikuwa nasoma mahali kwa Kutoka chapter 15 na tutasoma kwa sababu ya muda. Musa alipofika Mara, maji ya mahali pale yalikuwa machungu mpaka yakaitwa Mara. Watu wanaoisraeli wakasema, sasa umetuleta huku kututesa na maji machungu. Afadhali hata maji ya chumvi, yale yalikuwa kama aloe vera. Maji machungu yalikuwa yanafanana matanga mwitu. Tunaelewana? Lakini asante Yesu, maana naendelea kupewa Kiswahili moja kwa mwingine. Kiswahili nzito nzito. Kamusi ya Kiswahili inafunguka. Ha! Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Sasa wakainama kunywa maji wakasema, humu ndani kuna matatizo, maji ni machungu. Bwana asifiwe. Mungu akamwonyesha Musa kijiti, kaivunja katupa ndani ya yale maji. Muda mfupi ukageuka kuwa maji matamu. Angalia mtu, mwambie ndoa yako itageuka kuwa matamu. Hivyo hivyo tu. Ambia mtu ndoa yako itageuka kuwa tamu. Watoto watageuka kuwa watamu. Wamekusumbua mpaka nywele zimeisha kwa kichwa. Mungu aachilie suluhisho ndani ya maisha yako. Huyo mwanaume amekusumbua mpaka umemea kitu nyingine kwa kifua yako ambaye haistahili. Nakaa kama ndege huyu ambaye anakula nyama huko. Ana kitu kingine kikubwa hapa. Umepewa uchungu mwingi. Ulitaka maji matamu, sasa ndoa imeitwa Mara. Inua mikono, sema Baba, kwa jina la Yesu, kuanzia leo naondolewa kwa vifungo. Jina la Bwana litukuzwe. Acha niguze hii kwa sababu ni ya muhimu sana. Kwa haraka, kitabu cha 2 Samuel chapter 6 verse 12.
Samueli wa pili 6:12.
Samueli wa pili 6:12, ha?
Biblia inasema kisha Mfalme Daudi akaambiwa ya kwamba Bwana ameibarikia nyumba ya Obedi Edomu na vitu vyote alivyo navyo kwa ajili ya sanduku la Mungu. Daudi akaenda akaleta sanduku la Mungu toka nyumba ya Obedi Edomu.
Wachia pale mchungaji, tuna muda mrefu. Sikiliza. Wakainuka makuhani kwenda kurudisha sanduku la Mungu kule Israeli. Na maandiko yanasema walipokuwa njiani, Uza nabii kuhani akaona ile ng'ombe iliyokuwa imebeba sanduku la Mungu, sanduku la agano, likawa kama linakungutaa. Akakimbia aishikilie ile sanduku isifanye nini? Sianguke. Akadondoka chini akafa. Hilo jambo likasumbua sana moyo wa Mfalme Daudi. Akasema hii sanduku ilikuwa inaelekea kwa mji wa Daudi, nyumbani kwangu. Hapana, haiwezi ingia. Kama imeua Uza haiendi kwangu. Haleluya! Wacha igeuzwe iende wapi? Kwa Obedi-Edomu. Ilipoenda kwa Obedi-Edomu, maandiko yanasema kwa miezi mitatu, na ule mwanaume alikuwa anavuka miungu ndani ya nyumba yake, miungu ya Ashera na miungu ya Baal. Alipoamka asubuhi, ile sanduku la Mungu limeshughulikia miungu. Bwana asifiwe. Haya, akainamia ile sanduku akasema, haya, haya, hapa ndio mahali, hii ndio nguvu nilikuwa nataka. Si nguvu za ule mchawi, si nguvu za ule mganga. Bwana asifiwe sana. Baada ya miezi sita, baada ya miezi mitatu samahani, Daudi aliposikia sifa za kazi ambayo, sifa za ile sanduku na kile ambacho imefanya kwa Obed-Edomu, baraka ambazo amepokea, akasema nendeni mkalete ile sanduku kwangu nyumbani. Nimesema mwezi huu wa 4, mwezi wa 5, ikifika mwezi wa 6, kile ambacho hakukusudia kwako Mungu anakupatia kwa jina la Yesu. Nasema kile ambacho hakukusudia kitatokea kwako, kinaenda kutokea kwako. Nasema inaenda kutokea kwako. Nasema inaenda kutokea kwako. Maana kuna vitu vingine si bidii yako, si bahati. Kuna watu wengine wanafanyiwa vitu wanasema hii ilikuwa bahati. Si bahati, hakuna kitu kwa maandiko kama bahati. Hakuna kitu kwa ufalme wa Mungu kama bahati. Haleluya. Mungu akishakuja amekuja. Hizo ni nguvu za Mungu zilizosababisha Obed-Edomu kufaulu sana kwa miezi mitatu. Inua mikono, sema ninaenda kufaulu kwa jina la Yesu. Inua mikono, sema ninaenda kufaulu kwa jina la Yesu. Mchungaji, kwa sababu muda hauwezi kuniruhusu, soma tu Kutoka 8:16 na 17 peke yake. Kama Bwana atanirudisha hapa, nitaendelea na hiyo ujumbe. Kama hawezi nirudisha, nitaendelea na ujumbe mwingine. Exodus ama Kutoka 8 mstari wa 16 na 17.
Biblia inasema kwenye Kutoka sura ya 8 mstari wa 16 na 17, Bwana akamwambia Musa, mwambie Haruni, nyosha fimbo yako ukayapige mavumbi ya nchi ili kwamba yawe chawa katika nchi yote ya Misri. Nao wakafanya. Haruni akanyosha mkono wake na fimbo yake na kuyapiga mavumbi ya nchi, nayo yakawa chawa juu ya wanadamu na juu ya wanyama. Mavumbi yote ya nchi yakawa ni chawa katika nchi yote ya Misri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbuka huyu ndio Musa aliyetupa fimbo ikawa nini?
Okay.
Ha? Mungu akamwambia Musa, ambia Haruni atupe, apige hiyo mavumbi ya ardhi, na mavumbi yatageuka kuwa nini? Wale wanakusumbua watumie chao. Saa zingine kuwa mpole sana kupita kawaida, kupita kiasi si vizuri. Watu wenye wanakusumbua saa zingine unawapea nidhamu kidogo. Haleluya. Kama mavumbi ya nchi inaweza kugeuka kuwa chawa. Mchungaji alisema wengine wanachota mavumbi, wanaweka nyoka inalalia. Kesho unaanza kutoka toka mwili kama nyoka yenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. Inua mikono, sema nimepewa nguvu na mamlaka. Na hii ndio sababu Yesu akasema nimejenga kanisa langu na malango ya kuzimu hayatapigana nami. Nimesema malango ya kuzimu haitapigana nawe. Umeinuliwa kwa jengo la Mungu, na malango ya wachawi, malango ya kishetani, malango ya kimapepo, malango ya kimajini haitapigana nawe kwa jina la Yesu. Nasema haitapigana nawe kwa jina la Yesu. Wale wanajaribu kupigana na milango yako ya biashara, Mungu apigane nao. Wale wanajaribu kupigana na ndoa yako, Mungu apigane nao. Wale wanajaribu kupigana na maisha yako ya kiroho, Mungu apigane nao. Wale wanaokufuata kwa usingizi, Mungu awafuate. Simama kwa miguu yako, inua mikono yako, tunataka kuomba. Nataka uombe kana kwamba haujawahi omba hizo siku nyingine. Fungua kinywa chako kwa jina la Yesu. Inua sauti yako, fungua kinywa, mwambie Baba, ninashika mateka kwa nguvu ambazo nimepewa. Naharibu nguvu za kiuchawi, navunja nguvu za majini, kila maroho zinazonitesa ninazisambaratisha kwa jina la Yesu. Inua sauti, omba. Hii si maombi ya kubembeleza, hii si maombi ya kulegea. Inua sauti, tangaza katika ulimwengu wa kiroho, tangaza katika ulimwengu wa kiroho kwamba umejengwa kama kanisa. Malango ya mapepo, malango ya uchawi, malango ya irizi, malango ya kila aina, katika jina la Yesu tunaisambaratisha kila nguvu za kigeni, kila nguvu za baharini, kila uchawi, kila maroho zinazotumwa. Rakatayabasuka mekatalabarabarabo shekatalabarabarabo. Omba sasa kwa jina la Yesu, tangaza roho ya kuumwa inaondoka, laana katika nchi, laana katika boma, laana ndani ya nyumba yenu, laana ndani ya ndoa, laana ndani ya uchumi wako, laana ndani ya biashara. Kataa katika jina la Yesu. Hai, omba sasa, inua sauti. Hai, nasema inua sauti, omba sasa kwa jina la Yesu. Katana na hizo nguvu, nguvu za kijamii, nguvu za kiukoo, damu ya laana ya kijamii, kataa katika jina la Yesu. Maroho ya kuvunja ndoa, maroho za talaka, kataa kwa jina la Yesu. Maroho zinazokimbiza familia, manguvu zinazokimbiza, nguvu zinazokimbiza familia, nguvu zinazofuatia familia, na kataa kwa jina la Yesu. Hapa pasukataya renda basukatalabaha hebasekatalabarabo rinamaseketelebarabo makatalabarabarabarabo henamazikatalabarabarabo hakataya narabasuka rimasakataya. Nguvu zinaachiliwa, nguvu zinaachiliwa juu ya nyama zako, nguvu zinaachiliwa juu ya mwili wako, nguvu zinaachiliwa juu ya boma lako, nguvu zinaachiliwa juu ya jamii yako, nguvu zinaachiliwa juu ya biashara yako. Hizo ndo nguvu tunazohitaji, hizo ndo nguvu tunazohitaji, hizo ndo nguvu zinazohitaji, nguvu zinazoweza kutenda kazi zaidi ya vile tunavyowaza, kwa kadri ya nguvu zinazotenda kazi. Kataa roho ya magonjwa, kataa roho ya tauni, kataa roho nguvu za kumwaga damu, kataa kwa jina la Yesu, kataa katika jina la Yesu, kataa katika jina la Yesu, kataa katika jina la Yesu. Hautaendelea kulia maadui wakiendelea kucheka, hautaendelea kulia maadui wanapoendelea kucheka, wanapoendelea kukusimanga, wanapoendelea kukusema. Tunakataa katika jina la Yesu. Rantarabasuka makatalabarabarabo hepasukatalaba henamazeketeria rimazandalabarabo hakatalabaraba. Kwa jina la Yesu Kristo, inua mikono yako juu sasa, inua mikono yako juu sasa, itisha nguvu, uliza nguvu, nguvu hizo zinazotenda kazi, ita hizo nguvu, nguvu za Kwa jina la Yesu Kristo.